Ukiangalia vijana na elimu yetu ya Tanzania, kwanza mfumo wetu wa elimu ulivyokaa ni mfumo ambao unamwandaa kijana kufikiria zaidi kuajiriwa. Nasema hivyo kwa sababu ukiuangalia kuna 7, 4, 2, 3 kwa maana ya mfumo structure ya elimu ya Tanzania. Mwisho wa siku katika kila hatua ya miaka 7 ya shule ya msingi, miaka 4 ya elimu ya sekondari, miaka 2 ya elimu ya sekondari ya juu, miaka 3 ya chuo kikuu, anachotoka nacho pale kijana ni cheti. Anakuwa ana maarifa fulani, lakini anashindwa kuyatafasiri yale maarifa ili kuweka kwenye vitendo yeye mwenyewe aweze kujiajiri. Kwa mwisho wa siku anafika anaona kwamba pa kutokea zaidi ni kwenda yeye kuomba kazi kwa mtu fulani. Kila mtu Mungu amemuumba na kipawa. Lazima tukubali kwamba dunia sasa imebadilika sana, na kinachomfanya mtu a excel aendelee ni talanta yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwanza lazima, mbali tu na elimu yetu ya kawaida, unapokuwa unasoma lazima ujijue wewe ni mzuri katika maeneo yapi, alafu yaanzie kuyafanyia mazoezi yale maeneo ambayo uko mzuri. Unaona? Kama ni mzuri katika kuandika business plan, basi uweze kujua ni aina gani ya business plan ukiingiza kwenye mashirika ya fedha inatoa pesa. Ukiingiza kwenye mashirika ya jamii itatoa pesa. Na unaweza ukawa ni mshauri katika hiyo tu eneo la kuandika business plan kwa watu wengine wengi wanaokuzunguka, ambao wengi wanakwenda benki wakiambiwa lete mchanganuko wa biashara, hawezi. Kumbe wewe ukijikuta kwamba huko ndio uko kuzuri, ukatumia elimu yako uliyofundishwa chuo kikuu, uliyofundishwa chuo chochote kile, ukaitafasiri hiyo ikakusaidia. Mimi ningetoa kama ushauri tu, ili uweze kujiajiri, kitu cha kwanza cha kuzingatia ni ujuzi. Kwamba katika ujuzi lazima kile unachotarajia kukifanya basi ukifanye katika hali ya juu. Waingereza wanasema at your best, do it at your best. Sawa, hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili lazima uweze kujua sasa, okay, ninaingia kwenye kilimo kwa mfano, nitafahamikeje? Kwa maana ya marketing strategies, unajitangazeje?